Tuna muda mrefu hatujazungumza hapa Iringa.
Kwa hivyo chama lao lazima tufanye kazi ya chama.
Lissu hana kosa, hana kosa. Chochote kikimtokea akiwa kwenye mikono ya hawa watu hakitaeleweka kwenye nchi hii. Kila mtu mwenye nia njema sasa hivi anaonya haya yanayoendelea. Tuna muda mrefu hatujazungumza hapa Iringa, na chama chetu kimepitishwa kwenye misukosuko mingi tangu baada ya sisi kuchaguliwa, lakini tunapitishwa kwenye misukosuko kwa sababu tuko kwenye haki. Tunashughulika na watu ambao hawajachaguliwa. Huyu mama ambaye amejipa urais wa nchi hii hajachaguliwa na mtu yoyote, sote tunajua hakupigiwa kura, na wameua watu wengi ili wajipe mamlaka ambayo hawastahili. Wajibu wetu kama Chadema ni kuwa sauti ya wote wanaoumizwa kwenye nchi hii, lakini pia ni kutaka nchi hii ambayo Mwenyezi Mungu ameijalia rasilimali nyingi zitumike kwa ajili ya kubadilisha maisha yetu. Wewe na mtu mwingine kwenye nchi wote tuna deserve maisha mazuri, kwa sababu ndio maana Mungu ametuweka kwenye nchi nzuri hii. Tunastahili wote kulala pazuri, kula vizuri. Tatizo la nchi yetu ni uongozi, na chama pekee ambacho kitatoa solution ya matatizo ya kiuongozi, matatizo ya kiuongozi ambayo yametuweka nyuma kimaisha ni Chadema.
Amen.
Na mimi nawashukuru kwamba mmechagua sehemu sahihi. Kwa kesho tutazungumza, tutasema mengi.